Yaje kwa mtu. Nataka tuongelee leo laana. Mwambie jirani yako leo tunakwenda kuongelea laana. Hivi familia yako ilipataje laana? Hivi matatizo ya familia yako yalitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumetembea kuanzia Jumatano, jana tumevunja, tumebomoa vizuri sana. Lakini naomba kukwambia jambo moja ambalo uliweke kwenye moyo wako. Baraka za Mungu huwa haziishi kwa mtu mmoja. Unapobarikiwa wewe na familia yako imebarikiwa. Pia na laana haiishi kwa mtu mmoja. Unapolaaniwa mama, unapolaaniwa baba, ile laana inasafiri kwa watoto, ile laana inasafiri kwa wajukuu, ile laana inasafiri kwa watukuu. Bahati mbaya sana, baraka hii ukiiona umebarikiwa, unakuwa umebarikiwa wewe, umebarikiwa na watoto wako, umebarikiwa na wajukuu zako, na mali yako imebarikiwa, mpaka nguo zako zimebarikiwa, mpaka nyumba yako imebarikiwa. Yaani unapopata ile baraka kwako wewe, unakuwa kwenye baraka kwanza, uzao unakuwa bora, watoto wako wanakuwa bora, wajukuu zako wanakuwa bora. Ile baraka inatembea ndani ya familia. Mpaka nimekwambia nguo zako zinakuwa na baraka, nyumba yako inakuwa na baraka, vitu vyako unavyovigusa vyote vinakuwa na baraka. Nimejaribu kuiangalia Biblia Takatifu, mtu aliyekuwa amelaniwa, alilaniwa yeye, akalaniwa na watoto wake na mke wake na nyumba yake na vitu vyake vyote. Mpaka unawaza, hivi mimi nimekwenda kule posta, nimeiba nini? Nimeiba kwenye duka la mtu. Kwa nini ninapopigwa mimi mpaka na nyumba yangu inachukuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni leo, ninaomba twende taratibu tu, kuna maneno mawili hapa na baadaye tutaingia kwenye maombi. Ninaomba Mungu atusaidie sana. Tuweke msingi kwanza. Msingi wetu ni Petro wa kwanza 1 mstari wa 18. Msingi wetu ni Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 1 mstari wa 18.
Petro wa kwanza 1 mstari wa 18 imeandikwa, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Ndiyo, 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 ndiyo. Amina. Nimelisoma hilo andiko kwa watu ambao hawakuwepo Jumatano, hawakuwepo na jana Alhamisi. Lengo langu kubwa, tunazikomboa familia, na lengo letu kubwa, wasimamizi wa familia jana tumewaondoa, leo tunaondoa laana yoyote kwenye familia. Kuna laana ambazo ziko ndani ya familia zinazunguka, lakini msingi wetu Mungu anasema mtu yeyote uliyemkimbilia Yesu Kristo, Mtu yeyote uliyelisikia neno la Yesu Kristo, uondoke kwenye mwenendo usiofaa uliourithi kutoka kwa baba, kwa babu zetu. Mwambie jirani yako, toka leo kwenye mwenendo usiofaa uliorithi kutoka kwa babu. Toka kwenye mwenendo usiofaa. Lazima uamue kutoka kwenye mwenendo usiofaa uliourithi. Lazima uamue kutoka. Kumbe kuna mienendo isiyofaa ambayo tumeirithi kutoka kwa wazee wetu. Ninaomba leo nitatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza tutaanza na Yoshua 7. Yoshua 7 mstari wa 2 mpaka 26, lakini naomba tu nitaelezea, tuanzie mstari wa 20. Wewe andika Yoshua 7:2 mpaka 26, utakwenda kusoma nyumbani. Mimi naomba nianzie 18 hapo mpaka 26. Utasoma Yoshua 7:2 mpaka 26. Kwa hiyo mimi nitakwenda na hadithi tu hapo. Nitaanzia 18 mpaka 24. Naomba nisomee hiyo 18 mpaka 24.
Amen. Imeandikwa
Naomba usikilize vizuri na Mungu akubariki. Ndio.
Yoshua 7:18 mpaka 24.
Ndio.
Imeandikwa, akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda akatwaliwa.
Ndio.
Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake. Uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja ilitokea vita, wana wa Israeli wakaenda kupigana vita. Naomba unisikilize vizuri. Lakini masharti waliopewa, wakaambiwa kwamba mnakwenda kupigana vita. Mnapokwenda kupigana vita hii, kila aliyekwenda kwenye vita tutachukua ule ushindi. Lakini tutakapochukua ule ushindi, mtu wa aina yoyote ambaye amekwenda kupigana vita asichukue kitu chochote. Sharti hilo, hakuna kuchukua kitu chochote. Piganeni vizuri na nini, ushindi mtaupata, lakini hakuna kitu mtakachochukua. Kweli vita wakapigana na ushindi ukapatikana. Siku nyingine tena ikatokea vita nyingine kwenye kamji. Na kata kifupi, wewe utasoma utaelewa baadaye kwa sababu ya muda wetu. Sasa walipokwenda kupeleleza ule mji, wakasema watu wanaokaa kwenye huu mji ni wachache sana, hakuna haja ya kutuma jeshi kubwa, ni kutuma watu wachache tu. Yoshua kweli akasikia hilo jambo, akatuma wanajeshi kadhaa, wakaenda kupigana kwenye ule mji. Wamekwenda kupigana, lakini sauti ya Mungu waliisikia inasema wao ni washindi na wale watu watawapiga, watachukua ushindi. Bahati mbaya, walipokwenda kwenye vita walipigwa vibaya sana, walikufa vibaya sana. Walipokufa, ninaomba sasa twende wote pamoja, nifuata nyuma yangu. Tunaanzia hapo Yoshua 7 mstari wa 15. Tunaanza Yoshua 7 na mstari wa 15. Naomba kila mmoja afike Yoshua 7. Yoshua, naomba ufike hapo Yoshua ili twende wote pamoja. Umefika eh? Umefika Yoshua?
Au huko Yoabu. Yoshua ni juu kabisa huku, Kumbukumbu la Torati huku, ukitoka Hesabu unampata Yoshua. Yoshua 7, yani Yoshua 7 tuanzie 15 kwa sababu ya muda. Wewe utaanzia 2 baadaye na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende dada sasa, anza kusoma 15 hapo mpaka.
Amen. Imeandikwa, tena itakuwa ya kwamba yeye atakayetwaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana.
Ndiyo, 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 ndiyo. Unaona, wakati wanakwenda kupigana waliambiwa, jamani, usichukue kitu chochote. Ukichukua maana yake tena itakuwa kwamba yeye atakayetwaliwa na kitu naye atachomwa kile yani atachomwa kwa moto. Tuendelee 16.
Basi Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, akawasogeza Israeli kabila kwa kabila.
Ehe. Ehe.
Kabila ya Yuda ikatwaliwa.
Ndio.
Akazisogeza jamaa za Yuda, akaitwaa jamaa ya Wazera, akaisogeza jamaa ya Wazera mtu kwa mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zabdi akatwaliwa.
Ndio.
Akawasogeza watu wa nyumba yake mmoja mmoja, na Akani mwana wa Karmi.
Ndio. Hapo hapo naomba usimame. Namba 20. Akani alikuwa mwana wa nani? Akani alikuwa mwana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipokwenda kwenye vita wakapigwa, walipigwa sana. Na wakati walikuwa wanaambiwa kwamba wao ni washindi na hawa watu ni wachache. Sasa Yoshua akaamua sasa kabila zote za Israeli azisogeze zipite mbele, waangalie ni nani aliyesababisha tatizo hili la kupigwa. Wakagundua ni mtu mmoja anaitwa Yoshua. Sasa tuendelee namba 20.
Amen. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana.
Ndio. Ehe. Hebu rudia tena. Kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana. Ndio.
Kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake.
Ehe. Ndio. Ndio.
Basi Yoshua akatuma wajumbe wakapiga mbio mpaka hemani.
Aliyetuma ni mfalme anaitwa Yoshua. Wakapiga mbio kwenda hemani alikoelekeza. Aliyeelekeza ni nani?
Akani.
Akani. Mungu awabariki. Twende na tazama.
Na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake, na ile fedha chini yake.
Ndio. Ndio.
Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli wote, nao wakaviweka chini mbele za Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera,
Yoshua ambaye mfalme na wana wa Israeli wote pamoja naye wakamtoa nani? Akani aliyekuwa ameficha nini? Vitu. Ehe.
na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori.
Ndio. Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea 25 mpaka 26.
Amen. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi?
Ehe.
Bwana atakufadhaisha wewe leo.
Ehe.
Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akauacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa baba mwenye familia amefanya kosa la kuiba cheni.
Amefanya kosa la kuchukua dhahabu, amefanya kosa la kuficha vitu, lakini aliyeenda vitani ni yeye. Mama alibaki nyumbani na watoto wake wakabaki nyumbani, lakini kwa kosa la familia, kwa kosa la huyu baba, akapigwa kwa mawe baba, akaitwa mke wake, naye alikuwa nyumbani hajui kama mzee ameficha, kapigwa naye kwa mawe. Wakaitwa watoto, watoto nao wakapigwa kwa mawe. Haikutosha, hema yake ikachomwa kwa moto. Ng'ombe nao wanalia, hawana makosa, ng'ombe wako kwenye zizi, niliyeiba ni mimi. Wanauliza ng'ombe, hey, tumekosa nini? Nao wakapigwa kwa mawe wakafa. Mali zote. Ndugu zangu katika Kristo, naomba nikwambie jambo. Ni kweli familia zetu ziko kwenye matatizo. Ni kweli familia zetu ziko kwenye laana. Mababu zetu hawakumwamini Mungu, hawakumwabudu Mungu. Na leo unawaza, kwa nini mimi nina matatizo? Biblia inasema mtu yeyote na familia yake kama haijaokoka lazima kutembelee kwenye chuo cha familia. Mtu yeyote, matatizo yanayokupata, mtu yeyote, shida ulizo nazo, iangalie familia yako inatembelea kwenye nini. Yaani kwa kuangalia kikawaida kabisa, huyu baba amekwenda posta, amefika akapenda cheni ya mtu anayeuza akaiba. Laana inamfuata mpaka mama nyumbani. Amevipenda baba, amekwenda ameiba. Kwa mtizamo huo, familia yako iko kwenye nini? Kwa mtizamo huo tu, kwamba huyu baba waliambiwa wasichukue chochote, wamefika kule, yeye akachukua na akaficha. Adhabu imekwenda kwa mama, adhabu imekwenda kwa watoto, adhabu imekwenda kwenye ng'ombe, adhabu imekwenda kwenye nyumba yake, maana alikuwa anajenga zamani nyumba zile za mahema, imechoma moto nyumba. Ng'ombe nao wa kwake nao wamekuwa na balaa na mikosi, nao wamepigwa kwa mawe. Hebu waza kwenye ufahamu wako, wazazi wetu waliotangulia kama walitenda mambo kama haya, hiyo laana itakuachia? Maana zamani walikuwa wanachukuliwa wanauawa. Sasa hivi wewe, yani tunauawa kiaina. Ni hatari kubwa sana. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, umeandika Petro wa kwanza 1 mstari wa 18, wazazi wetu walitenda dhambi na sasa hawapo, tumeyachukua maovu yao kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mimi Baba, hii laana inayonifuatilia kutoka kwenye familia ninaikataa kwa damu ya Yesu. Hii laana inayotoka kwa babu mzaa baba, hii laana inayotoka kwa babu mzaa mama, ninaisambaratisha kwa namna ya rohoni. Maana Baba umesema ni kweli tumeyachukua maovu yao. Ninaomba leo kwa namna ya rohoni nishike mkono niweze kuvuka kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu inayonifuatilia kutoka kwenye familia, mimi naikataa, mimi naikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Leo Baba ninasimama kama mjumbe wako. Asante Baba, maana umenichagua kwa ajili ya familia yangu. Wewe laana unayekula familia yetu na kusambaratisha, wewe laana unayekula familia yetu, tuachie.
Wewe laana unayeleta matatizo kwenye familia, na kung'oa, na ing'oa roho ya laana kwenye ukoo wa baba. Mimi naing'oa roho ya laana kwenye ukoo wa baba. Mimi naing'oa roho ya laana kwenye ukoo wa baba. Naing'oa roho ya laana kwenye ukoo wa mama. Mimi naing'oa roho ya laana kwenye ukoo wa mama. Mimi naing'oa roho ya laana kwenye ukoo wa mama. Nakataa mambo ya kufanana kwa namna ya rohoni. Mimi nayakataa, naikataa mambo ya kufanana. Naongea na umaskini leo, nakukataa mambo ya kufanana. Naongea na magonjwa leo, nayakataa mambo ya kufanana. Ninaongea na umaskini unaotembelea kwenye familia. Wewe umaskini, wewe ni laana, umetoka wapi? Niachie, niache niende kwa damu ya Yesu. Nakataa umaskini wa ukoo wa baba. Mimi naukataa umaskini wa ukoo wa mama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa, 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 natoka. Mimi natoka kwenye hiyo laana ya familia. Wewe laana, wewe laana, kwa damu ya Yesu ondoka. Mimi nimeamua kumkimbilia Yesu Kristo kwa sababu ya damu, damu ya Yesu. Mimi ni moto, moto ulao. Kwa sababu ya damu ya Yesu mimi ni moto, moto ulao. Kwa sababu ya ile damu ya Yesu mimi ni moto, moto ulao. Kwa jina la Yesu. Wewe laana, nyamaza, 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 niachie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana hiyo roho ya uchungu ulio nayo imetoka kwenye familia kwa sababu ya mtu mmoja aliyetenda kosa. Aliiba, alichukua. Hakuna kitu kinachoniumiza kama hicho, kwamba mtu mmoja ametenda kosa na kosa hili linakuwa ni laana ya familia. Mtu mmoja ametenda kosa, kosa hili linakuwa ubaya wa familia. Mtu mmoja ametenda kosa, kosa hili linakuwa ni chuo cha familia. Biblia inasema twende kwa mtu mwingine uone. Hiyo ndo balaa kabisa kwa mtu mwingine. Tusogee kidogo mbele na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Naomba twende kidogo Samueli wa pili, Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili 3:17 mpaka 34. Samueli wa pili. Samueli wa pili 17. Samueli wa pili 3:17 mpaka 34. Samueli wa pili 3:17, 17 mpaka 34. Ni vizuri maandiko hayo ukayarudia vizuri na Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Samueli wa pili
3.
3:17 mpaka 20 mpaka 34. Ninaomba nisome kwa jina la Yesu. Basi Abineri akafanya mashauri na wazee wa Israeli, akasema, zamani mlitaka Daudi awamiliki. Basi sasa fanyeni hayo, kwa maana Bwana amemtaja Daudi akisema, kwa mkono wa mtumishi wangu Daudi nitawaokoa watu wangu Israeli katika mikono ya Wafilisti na katika mikono ya adui zao wote. Tena Abineri alinena masikioni mwa Benyamini. Kisha Abineri akaenda ili kunena masikioni mwa Daudi huko Hebroni maneno yote aliyoonekana kuwa mema machoni pa Israeli na machoni pa nyumba yote ya Benyamini.
20. Basi Abineri akamwendea Daudi huko Hebroni na watu 20 pamoja naye. Daudi akamfanyia karamu Abineri na watu wote waliokuwa pamoja naye. Kisha Abineri akamwambia Daudi, nitaondoka niende zangu, nami nitamkusanyia bwana wangu mfalme wa Israeli wote, ili wafanye agano nao, ukamiliki juu ya wote unaowatamani roho yako. Basi Daudi akamruhusu Abineri, naye akaenda zake kwa amani. Ni nani aliyemruhusu Abineri? Daudi akamruhusu Abineri aende zake kwa amani. 22, twende. Natazama, tuko 22 sasa. Natazama watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini, wakaleta mateka mengi pamoja nao, lakini Abineri hakuwako Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa amemruhusu, naye amekwisha kwenda zake kwa amani. Ninasoma kwa pointi ili uweze kuelewa. Abineri alikuja kwa Daudi, alipokuja wakakaa pamoja na Daudi, wakaongea, walikuwa wamepishana, wamekorofishana, mambo yakaisha. Lakini wakati huo Abineri pamoja na Daudi wanaongea, huyu kiongozi msaidizi Yoabu hakuwepo, alikuwa amekwenda kupigana kule, akarudi na vitu kwa mfalme Daudi. Akamkuta huyu Abineri ameshasawazisha na nani? Na Daudi, yamekwisha na ameondoka, ameenda zake. Weka pointi hiyo. Tunakwenda 20 ngapi sasa? 20 ngapi? 23. Hata Yoabu na jeshi lote waliokuwa pamoja naye walipofika, watu wakamwambia Yoabu, mkuu wa jeshi, Yoabu anayemfuatia mfalme Daudi, Yoabu akisema, Abineri mwana wa Neri alikuja kwa mfalme, naye amemruhusu, naye amekwenda zake kwa amani. 24. Basi Yoabu ambaye ni mkuu wa jeshi, Yoabu huyu ambaye alikuwa anafuata kwa mfalme, akamwendea mfalme akasema, umefanyaje? Tazama, Abineri amekuja kwako, mbona umemruhusu, naye amekwisha kwenda zake? 25. Wewe anayesema sasa huyo ni nani? Yoabu anamwambia mfalme nani? Daudi. Wewe unamjua Abineri mwana wa Neri ya kuwa alikuja ili kukudanganya apate kujua kutoka kwako na kuingia kwako, akajue yote uyatendayo. 20 na ngapi sasa? Na 6. Naye Yoabu alipotoka kwa Daudi akapeleka wajumbe kumfuata Abineri. Aliyetoka kwa Daudi ni nani? Aliyetoka kwa Daudi ni nani? Yoabu, ambaye ni mkuu wa nini? Wa jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma wajumbe kwa Abineri walioelewana na Daudi ili amrudishe kutoka kisima cha Sira. Lakini Daudi alikuwa hana nini? Hana habari. 27. Basi Abineri alipokuwa amerudi Hebroni, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya nini? Ya lango, ili aseme naye. Kwa nini? Kwa faragha. Ogopa sana mtu anayekuambia hebu tukae pembeni mama Komba tuongee kwa faragha. Uwe makini sana naye. Akampiga mkuki wa tumbo huko hata akafa kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Twende 28. Hata baadaye Daudi aliposikia akasema, mimi na ufalme wangu hatuna hatia milele mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abineri mwana wa nani? Wa Neri. Na imwangukie nani sasa?
Yoabu.
Nasikiliza vizuri aliyefanya tukio. Mfalme amenawa, amekataa yeye na nchi yake na watoto wake asiingie kwenye laana hiyo. Kwa hiyo na imwangukie nani? Yoabu kichwani pake.
Na nini?
Na nyumba yote
Naomba urudie nyuma yangu, twende pamoja. Na imwangukie nani? Yoabu. Kichwani na nyumba yote ya nani?
pake ya babaye
Tena hiyo nyumba ya nani?
ya Yoabu.
Asikosekane kuwa
Isikose kuwa na mtu mwenye kutoka
mwenye nini?
damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula.
Hiyo ndo laana. Umefanya makosa wewe mmoja, baba mwenye familia, lakini kilicho yani angalia maagizo yanayotolewa, asikosekane mtu mwenye kutokwa damu. Yaani wewe kwenye familia yako operation ni ya lazima, maana iko laana ndani. Yaani asikosekane mtu mwenye vidonda. Tunapokula mpaka tunamwambia nenda chumbani tunakuletea chakula, kwa sababu ya laana iliyoamriwa kwa mtu mmoja. Namba mbili, asikosekane mtu wa nini? Angalia hapo, tumemaliza kwenye kutokwa damu. Namba mbili,
Aliye na ukoma,
yani ukoma unatafsiriwa kwa maana tatu. Namba moja, kile utakachoshika kwenye mikono yako kinasambaa. Namba mbili, utapata lakini havitaweza kukaa. Asikosekane ndani ya nyumba mwenye kutoka damu. Asikosekane ndani ya nyumba mwenye kufanikiwa kwenye mikono yake, na ndio maana unapokea vinapotea. Namba tatu wamesemaje?
au mwenye kutegemea fimbo,
Kutegemea fimbo maana yake ni kutegemea ndugu. Yaani wewe kila, yani umekuwa wala, yani huyu ni waziri kabisa lakini hanisaidii. Shauri yako, tafuta vya kwako. Yaani huyu, yani kama unavyo, unajua huyu mchungaji tulikuwa naye, tumesoma naye pamoja. Yaani mimi nashangaa, nimemwendea kugonga ofisini kwake hataki hata kuniona. Sio nisubiri kanisani nikuone, nitakuita mimi kama nakukumbuka. Asikosekane mwenye kutembelea fimbo. Yaani wewe ni ombaomba muda wote, ndio maana ya kutembelea fimbo. Yaani umekuwa ni lawama tu, lawama tu. Na rafiki nikwambie leo, vya kupewa havijai. Yaani pewa, hata ukipewa milioni 5 saizi havijai. Mpigie Yesu makofi. Tunakwenda lingine, tumeambiwa
au mwenye kuanguka kwa upanga,
yaani lazima familia ile wanapokufa yani kwa panga, amepigwa kwa panga. Yaani unakuta kuna familia lazima aangukie panga afe, mwingine akatwe panga. La mwisho,
au mwenye kuhitaji chakula.
yaani familia yako hata ukilima namna gani huwezi kupata gunia 10, ni gunia 2, halafu lazima uombeombe. Ndio nchi zetu za Afrika tunategemea done, msaada. Mpigie Yesu makofi. Hebu angalia kosa la mtu mmoja ambaye yeye alitaka kwa hasira aliyokuwa nayo akafanya jambo la ajabu. Akafanya jambo la ajabu la kuua. Wamepatana na mfalme, mambo yameisha, lakini kwa sababu ya roho ulionayo ya uchungu, kwa sababu ya roho ulionayo ya hasira, unasema sitakubali mpaka nikomeshe. Matokeo yake familia iko kwenye matatizo mpaka leo. Mambo haya ni makubwa sana, lazima yawepo kwenye familia. Kila anayezaliwa, na ukimsoma huyu aliyefanya jambo hili, alikuwa anazaa watoto tahila, alikuwa anazaa watoto wamekufa kufa.
Babu yako amekosea nini? Babu mzaa baba alifanya nini? Tunalaumu. Familia yako ilivyo leo ndivyo ulivyo wewe kama huna Mungu. Mwambie jirani yako, familia yako ilivyo leo ndivyo ulivyo kama hujamwamini Yesu. Huwezi kukwepa. Yaani piga picha kwenye familia nyuma. Kama hujaokoka, familia yako ndivyo ilivyo. Uko ndani ya laana. Laana aliyesababisha ni mtu mmoja, babu wa babu, inatafuna mpaka wajukuu huku. Na Biblia ukisoma inasema napatilisha kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kupatilisha ni kuhamisha. Na ihamisha hii laana iwe kwa mjukuu, na ihamisha hii laana iwe kwa watukuu, na ihamisha hii laana iwe kwenye familia. Mambo yanayokupata, malalamiko yote unayoyatoa sasa hivi, sio wewe uliyeyasababisha. Yamesababishwa na ukoo, yamesababishwa na familia, yamesababishwa na babu, yamesababishwa na baba. Hivi mchungaji, kama unavyoniona, sijawahi kumkosea mtu, sijawahi kula cha mtu, sijawahi kutukana mtu. Kwa nini mimi yananipata haya? Nimekuwa ni mtu wa kukosa kazi. Angalia vizuri familia yako. Mchungaji, kila mchumba anayekuja sana sana anakaa mwezi mmoja, akikaa mwezi anaishiria yeye tu. Hebu angalia hii message mchungaji, haifiki hata shilingi 500. Ameniambia mimi na yeye basi. Yaani hahangaiki kueleza mambo mengi, mimi na wewe basi. Familia yako kuna laana nyuma, inawatafuna, inakula. Hata kama hujakosea, hata kama hujamtukana mtu, angalia kuna nini kinachotokea kwenye familia. Uionavyo familia ya mtu ilivyo ndivyo alivyo mtu kama hajaokoka. Kuna watu wengi amesoma kwa gharama, ameitwa profesa, amelipwa na fedha zake, matokeo yake hajajenga hata nyumba kwa sababu familia imelaniwa. Hajategwa tego la nini? La laana. Hatari sana, hatari sana, ni hatari sana. Kuna watu mwanzo wao ni mzuri, yani ule mwanzo paka unamwonea, yani mwanzo ni mzuri. Subiri sasa wewe, mwisho wake ni nini? Hajajua, anafurahi kwa sababu mwanzo wake ni mzuri. Hajajua kuna laana inatafuna taratibu ndani ya familia. Mwisho wake siku zote ni kulaumu watoto. Mwisho wake siku zote ni kulaani watoto. Yaani hawanitunzi, hawajui kama walinisomesha. Ulinisomesha, ulimdhamini Mungu, umemdhamini Mungu. Tengeneza maisha yako mwenyewe. Kama unanielewa nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sema laana ya familia. Baba, ninaomba leo kosa la kutembelea fimbo nalikataa, nakataa kutembelea fimbo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nakataa hii fimbo ni kuombaomba kwa namna ya rohoni. Kuanzia leo mimi nakataa kuombaomba. Watoto wangu nakataa jambo hili, hawataomba. Wewe laana uliye kwenye familia yangu, wewe laana unayetembea, mimi leo nakukamata, nakukamata, nakusambaratisha kwa jina la Yesu. Leo nasema kutembelea fimbo, roho ya kuomba na ilipua kwa moto wa Yesu. Roho ya kutembelea kwa fimbo na isambaratisha kwa damu ya Yesu. Mimi nakataa kutembelea fimbo, nakataa kuitwa ombaomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kuombaomba, roho ya kutembelea fimbo na kung'oa leo, niachie mimi, achie moyo wangu. Wewe roho ya kutembelea fimbo, roho ya kuombaomba, niachie mimi nipate vya kwangu, vya kuomba havijai. Nakataa, nakataa hii roho ya ombaomba, nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Namba 1, kufa kwa upanga. Kufa kwa upanga. Namba 3 ni nini? Tumepiga mawili tu, kufa kwa upanga, kutembelea kwa fimbo. Lingine tunakwenda na Biblia.
Ukoma.
Ehe.
Aliye na ukoma.
Ukoma. Hapa ndio kwa watakatifu. Ukoma maana yake mikono yako haikamati kitu. Kuna watu mna maduka hapa, kuna watu mna biashara nzuri, lakini fedha zikitaka kuja kwako zinaibiwa. Fedha zikitaka kuja kwako unadhulumiwa. Fedha zikitaka kuja kwako unaweza ukazipata wiki, unaweza ukazipata mwezi. Akaja mtu unayemwamini, wewe ni mtu wa kawaida tena waziri, akanikwambia nisaidie milioni 50, baada ya wiki moja nitakurudishia. Mpaka leo hajakurudishia. Maana wewe ni ukoma kwenye mikono yako, hakuna. Una ukoma, ndio maana hujajenga. Una ukoma, ndio maana biashara inakufa. Una ukoma, ndio maana unafuga kuku 500 wanafariki, wanakufa wote. Ukoma kwenye mikono, laana ya familia, laana ya familia, ukoma kwenye mikono. Yaani kila unachogusa wewe kimeharibika. Kila unachokigusa kinaharibika. Muulize jirani yako, kuna ukoma nyumbani? Kuna ukoma kwako? Ukigusa kitu kinafanikiwa? Leo pokea. Sema kwa jina la Yesu, wewe roho ya kupata na kupoteza kwa namna ya rohoni, Baba ninaomba, nasimama mbele za uso wako kwa namna ya rohoni, nitakase Baba, takasa mikono yangu, nitakase Baba, takasa mwili wangu. Yesu Kristo, damu yako inene mema mikono yangu. Baba ukasema tengenezeni ghala na mimi nitabariki kazi ya mikono yako. Ninaomba Baba, mikono yangu uitakase kwa damu yako, na kusihi Baba kwa namna ya rohoni leo na ukataa ukoma, na kataa kila kinachogusa kinakufa leo, na kikataa kwa damu ya Yesu. Ninaomba Baba, ile damu iliyomwagika msalabani, damu hii inene mema kwenye mikono yangu, mikono yangu itakaswe kwa damu ya Yesu leo. Nasema leo, nasema leo kwa namna ya rohoni, na ukataa ukoma kwenye biashara yangu, na ukataa ukoma kwenye kampuni yangu, na ukataa ukoma kwenye ndoa yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ukoma sambaratika, potea, niachie, niache niende, niache nivuke mpaka ng'ambo kwa damu ya Yesu. Na kukataa roho ya ukoma ukoo wa baba leo, na kukataa roho ya ukoma ukoo wa baba leo, na kukataa roho ya ukoma ukoo wa baba leo, na kukataa roho ya ukoma ukoo wa mama leo, na kukataa roho ya ukoma ukoo wa mama kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi natoka kwenye mwenendo usiofaa nilioulisi kutoka kwa wazee wangu, mwenendo usiofaa, mwenendo usiofaa na uacha. Wewe laana, wewe laana, laana ya familia, wewe laana, wewe laana, laana ya ukoo, kwa damu ya Yesu na ikataa laana, na ikataa laana inayotutembelea. Wewe laana, wewe laana, kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na ikataa laana kwa jina la Yesu. Laana ya familia inayonitafuna, laana ukoo wa baba na ikataa kwa damu ya Yesu. Laana ukoo wa mama na ikataa. Wewe laana, na kunyamazisha, na kunyamazisha, nyamaza, niache mimi niende kwa jina la Yesu. Laana ya kutokuolewa na kukamata na kuchukia, wewe laana ya kutokuolewa kwenye ukoo wa mama na ivunja na isambaratisha kwa damu ya Yesu. Wewe laana, wewe laana ya kukataliwa kwa damu ya Yesu tunakataliwa ukoo wa baba.
Sisi tunakataliwa. Ukoo wa mama, mtoto anapozaliwa anakataliwa. Kumbe ni laana iliyosababishwa na mababu na wazee wetu. Roho ya kukataliwa niache, roho ya kukataliwa na kukataa, roho ya kukataliwa pisha niende, naondoka leo, naondoka leo kwenye laana ya familia. Mimi nasonga mbele. Wewe laana ya familia, wewe laana ya kupata na kupoteza, wewe laana ya kutokuolewa, wewe laana, wewe laana ya kutofanya kazi, wewe laana, wewe laana ya kuolewa na kuachika. Ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo, niachie mimi, navuka, mimi navuka mpaka ng'ambo kwa damu ya Yesu. Lingine la mwisho, laana ya nini? Tumesoma ukoma. Kingine
Mwenye kuanguka kwa upanga.
nini?
Kuanguka kwa upanga.
Kuanguka kwa upanga. Ndugu zangu, yani familia lazima mtu anapopata tatizo damu imwagike, damu imwagike, damu imwagike. Unajua hakuna kitu kibaya kama laana kwenye familia. Hujui aliyeisababisha. Unakuta na wewe unazaliwa mle, unatembea kwenye chuo kile kile, mpaka unamuuliza mama, hivi familia yenu mama, hakuna mwenye akili ya kutoka? Sio akili, iko laana inatafuna, haijavunjwa. Hivi baba, hivi kwenu kweli wote ni staili hii tu, hakuna wa kuchomoka? Laana inatafuna, hajapatikana mtu wa kusimama mbele za Mungu kuing'oa, hajapatikana mtu wa kusimama mbele za Mungu kuivunja, inatafuna. Na Mungu anasema napatilisha. Maana ya kupatilisha, nahamisha. Hatari kweli kweli. Niseme jambo moja, nisikilize kidogo. Wakati nakuwa ndo tulikuta watu wanaishiria, wale machifu, watemi. Enzi zile machifu, mimi sijui walipata wapi hili wazo. Chifu yoyote anapokufa akiwa anazikwa, wanatafuta watu wawili wakina dada ambao hawajajua mme. Mmoja anakaa mkono wa kushoto na mmoja anakaa mkono wa kulia. Tabora tu hapa, wanafukia kaburi lake wakiwa wazima. Lakini ile nyumba aliyochukuliwa msichana, ile nyumba aliyochukuliwa huyu msichana, wanapelekewa ng'ombe mbili, wanapelekewa ng'ombe tatu. Na kongwa la laana lilivyokuwa kubwa, ile familia inasema, hey, tumepata baraka, mtoto wetu amezikwa na chifu. Hujui ile damu inalia kwenye familia, hujui ile damu inanena laana. Mababu zetu waliopita, watumwa walikuwa wanachukuliwa kwao, watumwa Iringa, watumwa Tabora, wanachukuliwa. Yaani unakuta yule chifu pamoja na watemi wale wanaletewa shanga kwenye bakuli, wakiletewa shanga ile watumwa 100. Iringa walikuwa wanapelekewa kioo, yani yule chifu akijiangalia kwenye kioo anaona sura yake namna hii kwenye kioo, watumwa 10. Na wale watu wanaanza kutembea kwa mguu kutoka kule kwenda Bagamoyo, hawajala, wamefungwa minyororo. Wanapokufa njiani, ile laana inakwenda wapi? Kongwa la laana kwetu Afrika ni kubwa.
Unapewa pipi, yani pipi moja watumwa 10, ile kutafuna pipi ile. Pige Yesu makofi. Kwenye maombi yako unapoomba siku zote, jitahidi kuvunja laana. Laana ukoo wa mama, laana ukoo wa baba. Jitahidi uliyeokoka kuisambaratisha. Hakuna kitu kibaya kama laana. Nimekwambia, familia inapobarikiwa, familia inapopata kibali, akibarikiwa wanatembea kwenye chuo cha baraka. Lakini familia inapolaniwa wanatembea kwenye chuo cha nini? Tumesoma, tumeona mtu ameficha dhahabu, tumeona mtu ameficha cheni, alipigwa yeye na mke wake na watoto na ng'ombe zake na nyumba yake. Tumeona mtu amemuua mtu. Laana imetumwa ndani ya familia, asikosekane, asikosekane, asikosekane. Mimi nilikuwa nawaza hivi, wehu wanazaliwa nao kila siku wao? Lakini kama wanazaliwa nao wehu kila siku, mbona familia zingine hakuna mwehu? Nikajaribu kufanya uchunguzi kwenye Biblia, nikakuta kumbe kuna laana, kuna aliyesababisha matatizo, ndio maana matokeo yake ni haya. Mpigie Yesu makofi. Ufalme wa Mungu umefichwa, umefichwa na watu waliopata kibali ya kujua ufalme, wa kulijua neno la Mungu. Wana bahati kwa sababu wanashauriwa, unapoujua ufalme wa Mungu, nenda nyumbani kwako, kauze chochote, na baadaye nunua Biblia, ununue ufalme wa Mungu uweze kuujua, na utakuwa mwenye baraka, utaitwa mbarikiwa. Mpige makofi Yesu Kristo. Biblia hakuna kitu ilichoficha, kila jambo liko wazi. Shida shetani ametufunika, hatupati muda wa kuisoma Biblia. Lakini wewe uliyeko hapa na kushauri, narudia jambo hili, Biblia hii ni takatifu. Kitu cha kufanya, siku moja soma neno moja, siku nyingine soma neno moja, ling'ang'anie lile neno, liweke moyoni, litakaa, utamwona Yesu. Mungu Roho Mtakatifu atakuwa kwako. Tumshangilie Yesu Kristo. Hebu jaribu kufikiria, mtu wa Mungu, jaribu sasa kuwaza tu kawaida. Hivi we unajua ukoo wako ulitoka wapi? Huwezi kujua. Inawezekana kwa Yoabu aliyeambiwa atakufa kwa upanga. Inawezekana kwa Yoabu aliyeambiwa asikosekane mkoma, asikosekane mtu wa kumwaga damu. Inawezekana kwa Yoabu asikosekane mtu wa kutembelea fimbo. Ni hatari sana. Peke yake ukimjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakwambia ya kale yamekwisha, umekuwa kiumbe kipya. Na ndio maana amekwambia usirudi kwenye kongwa la utumwa. Simama. Simama. Maana ya kusimama ni kumwomba Mungu, ni kuliitia jina lake. Ndio maana ya kusimama. Jana nikakwambia sisi wa Afrika, hasa sisi wa Tanzania, Injili imeingia mwaka 1800 na kitu imeingilia Bagamoyo hapa. Kwa hiyo mmoja uliyeko hapo ukigeuka nyuma unamkuta mjomba hajaokoka. Ukiangalia mbele unamkuta babu hajaokoka. Tuna miaka 100 na kitu tu toka injili ingie. Lakini nchi za watu Denmark kule, karne ya pili injili iliingia. Kwa hiyo sisi tunakongwa, yani ukigeuka nyuma babu hajaokoka, ukiangalia mbele mjomba hajaokoka. Kwa hiyo tuko karibu na ushetani vibaya mno. Hivi karne ya pili mpaka leo ni miaka mingapi? Wenzetu, mpige Yesu makofi. Ndiyo maana leo usione nyumba yenu kuna kufa kufa. Ndiyo maana leo kuna watu lazima familia ife kwa ajali, ama ya baskeli, ama ya pikipiki, ama ya gari, ama ya basi. Basi watu 60, lakini aliyekufa ni mmoja. Mpaka unasema ni nini hiki? Kumbe laana ya familia. Ajali, shangazi ajali, baba ajali, laana ya familia. Ndiyo maana baba hakujenga, ameishia kupanga mpaka miaka yake. Na mimi mtoto vile vile naelekea huko, maana nina miaka 60 nimepanga. Laana ya familia. Ndio maana kuna ugonjwa wa kufanana ndani ya familia. Tunakufa kwa kuvimba miguu. Laana ya familia. Ndiyo maana tunaruhusiwa kusoma sana, lakini hatuwezi kutoka. Laana ya familia. Ndiyo maana tunaruhusiwa kuolewa, lakini hatukai kwa waume. Lazima kuachika. Dada mkubwa ameachika, anayefuata ameachika, na wewe umeachika. Laana ya familia. Ndiyo maana familia yetu haitoki. Laana ya familia. Sema, Baba wa mbinguni, nimeisikia sauti yako, sikujua kumbe kuna laana ya familia. Na Biblia inasema napatilisha kizazi cha tatu na cha nne. Leo Baba, kwa namna ya rohoni natembelea kwenye familia yangu. Nianze na ukoo wa baba kwa jina la Yesu. Ukoo wa baba na utizama na uangalia. Hatusomi shule, kuna laana ya kutosoma kwenye ukoo wa baba. Kwa damu ya Yesu, wewe laana leo nasimama na kunyamazisha. Tutasoma, tutasoma shule kwa namna ya rohoni kwa damu ya Yesu. Kuna laana kwenye ukoo wa baba, kwa damu ya Yesu tunakufa kwa ajali. Wewe ajali umetoka wapi kwenye ukoo wa baba? Nimegundua hii ni laana, naitoesha ajali kwa sauti ya kwanza, naiondoa ajali kwenye ukoo wa baba. Naongea na wewe ajali, naongea na wewe ajali, hama, ondoka, pisha kwa jina la Yesu. Ninaongea kwenye ukoo wa baba kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ukoo wa baba hakuna maelewano kwa namna ya rohoni, kumbe kuna laana, hatusalimiani, kumbe kuna laana, hakuna ushirikiano, kumbe kuna laana. Wewe laana ya hasira kwenye familia na kukamata hasira, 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 hasira kwa jina la Yesu. Na neno na wewe, maana una masikio, naongea na hasira.
Kwa sauti ya kwanza, naongea na hasira kwa sauti ya pili, naongea na hasira kwa sauti ya tatu. Wewe hasira, unatafuta nini kwenye familia? Mafarakano, ondoka na mafarakano yako kwa sauti ya kwanza. Naongea na hasira, ondoka na mafarakano yako kwa sauti ya pili. Wewe hasira, ondoka na mafarakano yako kwa sauti ya tatu. Kwa damu ya Yesu, achia moyo wangu, achia kifua changu na kung'oa hasira kwa sauti ya kwanza, na kung'oa hasira kwa sauti ya pili, na kung'oa hasira kwa sauti ya tatu, na kung'oa hasira kwa sauti ya nne, na kung'oa hasira kwa sauti ya tano, na kung'oa hasira kwa sauti ya sita, hasira hama kwa sauti ya saba. Imekuwa. Naomba nikaribishe maswali manne.
Baba, mimi nina swali moja kuhusiana na hii laana ya familia.
Ndio. Ndio.
Mfano, mimi nilivyozaliwa kwetu ni mzaliwa wa kwanza, ina maana natoka kwenye familia ya upande wa baba yangu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Pia nina familia huku nilikoolewa ambako ndio nina watoto wangu.
Ndio. Ndio.
Sasa ninapokuwa naombea laana ya familia, nashindwa kuelewa, yani familia ambayo nakuwa naisimamia mimi ni ya upande huku nilikozaliwa mimi au ni ya upande ambapo nimezaa watoto wangu.
Ndio. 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 Mungu akubariki sana. Tumpigie mama makofi. Namba moja, tukisema familia tunamaanisha nini? Tukisema familia. Tukisema familia maana yake ni mimi na watoto wangu na mke wangu. Familia hiyo. Lakini tukisema ukoo tunaanza vitu vingine. Lakini tukisema tena, wewe ukisema familia yangu, umenielewa vizuri sasa. Ninaomba aliye na nyongeza kwenye familia, karibu. Uliye na nyongeza kwenye familia. Tunaposema familia maana yake nini? Karibu mama, mpe mama mic hapo. Karibu mama, tunaposema familia, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naomba nifafanue kuhusu familia na ukoo pia.
Ndio. Ndio.
Familia ni nini? Familia
Ndio.
ni mahusiano ya baba, mama na watoto.
Ndio. Ndio.
Na ukoo ni muunganiko wa familia zenye asili moja.
Ndio. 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 Amena. Mungu akubariki. Na ndio maana kwenye Biblia hapa tumesoma maeneo mawili. Eneo la kwanza tulimuona baba amepigwa na familia yake, akapigwa na vitu alivyokuwa navyo kwenye mikono yake. Tukatoka hapo tukaenda eneo la pili, tumemuona huyu aliyekuwa anamfuatia mfalme alifanya kosa la kuua. Adhabu ikawa kwake na familia yake, haikuwa kwenye ukoo wake. Kwa hiyo tunachoongelea ni nini? Ni familia. Mpigie Yesu makofi. Mwenye swali mwingine, karibu. Karibu. Karibu mama hapa mbele. Karibu na dada pale. Karibu mama hapa, mpe mama hapa amenyosha mkono. Karibu mama. Eme, karibu.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Mimi nilikuwa na swali, yani unakuta mtu umeokoka miaka mingi hata zaidi ya 10, lakini na umeombea hivi vitu vyote, laana kila kitu, lakini matatizo bado yako kwenye familia.
Ndio. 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 Ndio.
Saa hii inatokana na nini?
Ndio. Mungu akubariki. Mama anasema yeye ana zaidi ya miaka labda 10 na anaombea familia. Kwa nini familia haiwi sawa? Tatizo ni nini? Mama, unaongelea familia, sio ukoo, si ndio?
Ni familia, yani ndugu zangu, yani ile familia ya mzee Andrea Mushi pale nyumbani, yani ndo nauliza, yani ni ukoo wa baba ndio, yani ni kwa nini sasa hivyo vitu vinaendelea, yani havi.
Ndio. Ungesema lugha nzuri, ukoo wa baba na mama haviishi. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu katika Kristo, tuna baba yetu wa imani Ibrahimu. Mungu alipomtafuta akamwambia, ondoka kwenye familia yako, maana Inaabudu mizimu. Ibrahimu akaondolewa kwenye familia yake, akaelekezwa na Mungu aende upande wa kaskazini. Lakini kulikuwa na babu yake mzee Nahori, mjomba wake Tera alikuwa pale, akawaacha, akaondoka, akakutana na Yesu. Na wewe leo, wewe leo umeondoka kwenye familia yako ambayo hawasikii neno la Mungu, hawalijui neno la Mungu. Unapoondoka unakuwa wewe unasimama sasa. Mungu anasema kama wewe umeondoka kwenye familia yenu, umekuwa wewe na watoto wako, familia yako sasa. Mungu anasema anatengeneza uzao ulio nini? Ulio bora. Kwenye familia yako wewe ulikotoka bado huwezi kuikomboa kwa staili hiyo, kwa sababu namba moja, bado wanaabudu mizimu. Namba mbili, umetoka kwenye ukoo wa machifu. Kuna vitu vilivyofanyika vingi huvijui, lakini kwenye familia yako mambo mengi unayafahamu yanayotokea. Mpige Yesu makofi. Ni hatari. Wewe leo uko hapa kanisani, umeacha mtoto wako nyumbani, unamwambia asubuhi, umemwekea mkono, baba asante, ninamfunika mtoto wangu, ninaomba aende shule salama, arudi salama. Lakini siku hiyo hiyo kwenye ukoo wako wamechinja mbuzi, wamechinja ng'ombe kwenye ukoo, wamekwenda makaburini kumwabudu, wanaabudu wasichokijua. Na ndio maana unapotamka leo, ninaomba Baba niivunje madhabahu ya familia, niivunje madhabahu ya ukoo, vita inayokufuata kama hujasimama vizuri, huwezi kupata usingizi. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya familia unapoamua kuitoesha, unapoamua kuivunja, jizatiti vizuri, pambana kweli kweli. Nabii kijana na nabii mzee. Nabii kijana akaenda kwa mfalme, ametumwa na Mungu kuivunja madhabahu. Akaambiwa ukifika huko usinywe, usile chochote, ukimaliza hii kazi ondoka. Ameondoka, ametumwa na Mungu, amefika kwa mfalme. Amefika na kusimama mbele za mfalme, akamwona mfalme anaabudu mizimu, anaabudu kuimarisha mambo yake. Akamwambia nimetumwa na Yesu Kristo kubomoa madhabahu. Akanyosha mkono wake yule mfalme, wewe ni nani unayesema? Mkono wako ukakatika pale pale. Akadai, mwambie Mungu wako arudishe mkono. Ukarudishwa ule mkono. Baadaye ameibomoa madhabahu, yule mfalme akamwambia, naomba ukale chakula nyumbani kwangu, karibu chini ya dari yangu, hata nusu ya ufalme nitakupa. Akasema nimekatazwa kula, akaondoka. Bahati mbaya, kumbe kuna watoto wa mfalme, kuna watoto walikuwa pale kwa mfalme wa nabii mzee. Wakamwambia, babu, najiita nabii wa hapa kwenye nchi yetu, kumbe hakuna kitu. Kuna kijana mmoja amekuja mpaka mfalme mkono umedondoka. Baba alichofanya akauliza ameelekea wapi? Akapanda punda kumfuata, akakuta amepumzika kwenye mti. Akamwambia twende ukale chini ya nyumba. Akasema hapana, nimekataliwa. Akasema mimi nayeongea ni nabii, ni nabii mzee, na mimi ni Mungu amenituma kwako. Kwa urahisi akadanganywa, akarudi akala. Huyo huyo nabii mzee akapata unabii kwamba atakufa, maiti yake haitazikwa alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kusema kubomoa na madhabahu, kubomoa madhabahu huwa mpaka uombe Mungu na tufunge na madhabahu itabomoka, lakini ubomoe kutoka moyoni. Eme, eme. Nilikuwa naelekeza tu hapo. Mwenye swali mwingine karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Baba, mimi napenda unisaidie, kuna kitu kinakuwa kinanisumbua. Umesema kwenye hizi koo zenye machifu. Mimi nina mtoto ambaye nimezaa, ametoka kwenye familia za hao machifu.
Ndio.
Yaani kwenye hiyo familia walikuwepo machifu wawili, na jina lilopewa mtoto wangu ni moja kati ya hao machifu wawili.
Ndio. Ndio.
Na hao machifu wawili ambao walikufa kwenye hiyo familia, walivyokuwa akifa siku ya tatu kwenye lile kaburi kulikuwa kunatokea chui, wanamkuta chui. Nao machifu wamezikwa sehemu moja, wamewajengea kijumba ambacho wanaenda kuabudu kama kuna msitu fulani hivi. Nilishawahi kwenda, ile nilionyeshwa kwa mbali, niliogopa kwa sababu nilivyosikia chui nikaogopa sana.
Ndio. Ndio.
Sasa mzazi mwenzangu alivyofariki aliniachia maelekezo kana kwamba, yani maana alikufa kwa kujinyonga, akasema nimtunze sana kaka yake, maana alipewa hilo jina la kulisi lilikuwa ni la kaka yake. Kaka yake alikufa bila kuzaa, akapewa mtoto wangu. Akasema tafuta ufanyavyo, lakini umtunze kaka ambaye ni mtoto wetu tuliyezaa mimi na yeye. Lakini tangia alivyofariki sasa hivi ni miaka kama 5 imepita, huwa ninamuota usiku, anakuja, ninakuwa naye, aidha tumelala au ananiletea vitu au tunatembea naye. Nimekuwa nikikataa sana ile, lakini nikimuulizaga mtoto labda unaotaga nini kuhusu baba, anasema mimi wasioti ndoto yoyote.
Amen. Mungu akubariki sana.
Sasa inakuwaje zile roho, kwa sababu mimi sio damu yao kule, ninakuwa ninaletewa ndoto kama zile, au ninaonyeshwa kwa sababu nina damu yao.
Amen. Mungu akubariki sana. Naomba nijibu swali hili. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kusema. Naomba upigie mstari jambo hili. Yeyote uliyetoka kwa machifu kuna laana. Yeyote uliyeko hapo uliyetoka kwa machifu. Kwa machifu hawezi kukosekana mwehu. Pigia mstari jambo hilo. Piga nyumbani simu utaambiwa. Lazima. Unaniangalia mama, lazima yuko kwenu mwehu. Pigia mstari jambo hilo. Kwa sababu machifu wetu walikuwa wanakwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Waliua, walifanya mambo mabaya. Malipo ndo yapo sasa hivi. Namba moja hilo. Namba mbili, kuna mama mmoja alitokea Moshi. Alipotokea Moshi, mnisamehe tu kwa sababu alitokea Moshi. Mbona mnaniangalia sana? Alitoka Moshi. Yule mama alivyotoka Moshi, kuna sheria kwenye ile familia kwamba kama kaka hajaoa au kaka labda amekufa bila kuoa, yule mdogo mtu anapooa, maana yake wewe mama uende kwenye kaburi. Huyu mama alivyoolewa na mdogo mtu alikuwa ameshafariki kaka bila kuoa. Lilichukuliwa lile jiwe la kwenye kaburi, alikaa nalo ndani ya chumba, analiita mme ndani ya miezi 3. Ni anaomba unielewe vizuri. Sasa yule mama amekuja kuzaa watoto. Wale watoto walikuwa kwenye matatizo yale yale ya yule aliyefariki mara ya kwanza. Ni nini kinachoendelea? Tunafundisha neno la Mungu. Unapolisikia neno la Mungu linakaa ndani ya moyo wako. Tulisoma siku ya Jumapili tukasema, aliponena na mimi, aliposema na mimi, roho ikafanyaje? Ikaniingia. Unapopokea yale maneno uliyoambiwa, kuna roho imeingia. Ile roho inaendelea kutenda kazi. Tumpigie Yesu makofi. Usiposema naye, roho haiwezi kuingia. Hivi dada, unakaa na yule kijana anataka kukuoa. Hajawahi kuniambia kama ananioa, hajawahi kusema nami. Dada, ninakupenda, naomba nikuoe. Niliposema naye ameniambia kabisa, hata kama yuko ndani anakunywa maji, ameniambia, namuona kwenye glasi, ameniambia ananioa. Roho ikafanyaje? Ikaniingia. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo dada, kuna roho imeingia kwako na ulikubaliana na hilo jambo, ni ya kusambaratisha ili wasikufate. Eme, eme. Karibu Karibu.
Baba, naomba unisaidie hapa. Jana ulisema kwenye kuna watu wameitiwa majina ya misitu, ya milima.
Ndio. Ndio.
Hapo kwenye hilo jina la mwanangu sasa, maana yani kwenye huo msitu, kwenye huo makaburi.
Ni la kubadilisha.
Kwa sababu wanakwenda kuchinja mbuzi kila mwaka, wanafanya sherehe, wanakwenda kuomba ile miti.
Ni la kubadilisha.
Ukitaka kukata mti lazima upige hodi, usalimie, hauoni chochote ndo unaomba ukate miti.
Jamani, kuna familia tunatoka zina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu katika Kristo, ndio maana Biblia inasema tunapookoka ya kale yamekwisha, tumekuwa kiumbe kipya. Neno hilo ya kale yamekwisha, yani acha vile vya kale, mfate Yesu. Amen, amen. Juzi kaja mama mmoja akaniambia, mchungaji, umefundisha siku ya Jumatano, lakini mchungaji, naomba nikwambie, mimi nikilala wananitokea hawa wazee na wananipa maelekezo, na maelekezo yanakuwa ya kweli mchungaji, wakiniambia nikifanya kabisa naona. Nikamwambia ndio, lakini ngoja nikwambie kwa nini wanakufuata. Hawawezi kuja kwako hivi hivi, unasime wewe. Hawawezi kuja kwako hivi hivi, una mkongojo wa bibi. Hawawezi kuja hivi hivi, una koti la babu. Hawawezi kuja hivi hivi, una kigoda. Maana yake una tiketi yao, ndio maana wanakufuata. Baada ya kuokoka, vilete kwa Yesu ili uwe huru na familia yako. Amen, amen. Karibu. Karibu liye na maiki. Karibu.
Asante mchungaji.
Amen.
Ninashukuru kwa somo zuri ambalo limeweza kutusogeza karibu zaidi na msalaba wa Kristo.
Amen.
Nimejaribu kufuatilia maandiko nikakuta kwamba laana za kwanza kutolewa na Mungu zilianza kupatikana katika kitabu cha Mwanzo 3, ukianza na ile fungu la 15 na kuendelea, pale Adam na Hawa walipokiuka maagizo ya Mungu.
Ndio. Amen.
Na tumeshuhudia hayo yakitokea mpaka leo. Sasa swali langu linakuja hivi.
Ndio.
Baada ya haya yote kutokea, alikuja Adamu wa pili ambaye ndio Yesu Kristo.
Ndio.
Alikuja kwa ajili ya kutafuta kile kilichopotea katika bustani ya Eden, na anarudisha mahusiano, na ndiyo maana njia pekee ya kumwona Mungu kwa mara ya nyingine ni kwa kupitia Yesu Kristo mwenyewe.
Amen. Amena.
Unapomkiri kama ulivyofundisha wiki hii kwa kinywa chako, hakika utaokoka.
Ndio. Amen.
Sasa kuna hizi laana pamoja na maagano ambayo yamefanywa na wazazi wetu waliotutangulia bila sisi kujua.
Ndio.
Swali langu ni kwamba ukiwa ndani ya Kristo kikweli kweli, unajua Ukristo nao tunakwenda tunapishana.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Kuja kanisani haikuhakikishii wewe kuwa Mkristo namba moja, ila unapofanya mapenzi ya Mungu kwa 100% ndio unakuwa mfuasi wa Yesu kweli kweli.
Amen. Amen.
Na mengi yanatupata kwa sababu Ukristo wetu uko nusu.
Amen.
Sasa swali langu ni kwamba hata kama wazee wetu walifanya hayo yote siku za nyuma na mengine hatuyajui, lakini wewe uliosimama katika neno la Mungu kikweli kweli umeokoka na unafanya yaliyo mapenzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, mapenzi ya Mungu, je, hayo yanaweza kukupata?
Tumpigie Yesu makofi. Tumpigie na mwenye swali makofi tena. Sitakwenda mbali, ni pale pale Galatia. Galatia 5 mstari wa kwanza. Nilikuwa naomba tusome wote pamoja wa Galatia 5 na mstari wa kwanza. Galatia 5 mstari wa kwanza. Twende wote pamoja. 1, 2, 3. Twende.
Katika ungwana huo
Katika uungwana wa Yesu
Kristo alituandika huru.
Kristo Alituandika majina yetu na akatuweka huru.
Kwa hiyo simameni,
Tunachotakiwa agizo lake ni kusimama,
wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
ili usirudi tena huku kwenye kongwa la utumwa ulikotoka. Maana yake unapookoka, maana yake kama alivyosema 100% umeokoka, unampenda Yesu kwa akili zako zote, unampenda Yesu kwa moyo wako wote, unampenda Yesu kwa nguvu zako zote. Umeshatoka kwenye kongwa la mababu, umeshatoka kwenye kongwa la utumwa. Tumpigie Yesu makofi. Tatizo lililopo ambalo ni kubwa, tunampenda Yesu kwa maneno yetu, hatumpendi kwa mioyo yetu. Hilo ndo tatizo. Simama, mwamini Yesu, mweke moyoni mwako, utakuwa umetoka kwenye laana ya familia, utakuwa umetoka kwenye kongwa la utumwa. Tumpigie Yesu makofi. Ndio maana nimetangulia nikasema kuna mtu anasali yuko hapa, lakini anaabudu fimbo ya bibi yake na huwa anakwenda kaburini, kwenye kaburi la bibi yake. Kuna watu wako hapa, ana gauni la marehemu, ana koti la marehemu, ameling'ang'ania. Kuna watu wako hapa wana mishale, wana upinde, wana vitu vya watu waliokufa, anamwazimisha yule mtu. Naomba nikwambie, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, haruhusu uabudu chochote kilicho juu mbinguni wala kile, hata malaika usiwaabudu, ni yeye peke yake. Tumpigie Yesu makofi. Nilikuwa naomba sasa, tunaingia kazini, utanivumilia. Naomba usimame. Unayeweza kusimama simama, unayeweza kukaa kaa. Maombi haya ni ukombozi. Mungu amesema utamke kwa kinywa chako ili uweze kutoka. Kwa hiyo ninakusihi sana kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu. Nilikuwa naomba tupige hatua 14 mkono wako wa kushoto. Hatua 14 tuachiane nafasi ili tuweze kufanya vita. Hatua 14 mbele, tusonge mbele, tusonge mbele na Mungu atusaidie. Mwingine wewe simama hapo hapo tu, hakuna neno, hakuna neno, ili mradi upate nafasi. Tunakwenda kufanya vita. Hatua hatua. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareth, kwa namna ya rohoni ninakuja kwako kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Baba, nimetenda dhambi nilipokuwa nawaza, naomba unisamehe. Nimetenda dhambi nilipokuwa nanena, naomba unisamehe. Nimetenda dhambi Baba kwa matendo yangu, ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Baba, napokea upanga ukatao kuwili, naingia kwenye vita kwa namna ya rohoni, maana umesema ya kwamba nisimame. Leo nimesimama, niko mbele za uso wako kwa damu ya Yesu. Nimesimama Yesu Kristo, niko mbele za uso wako. Ninaomba Baba ukasikie kilio changu kwa namna ya rohoni. Baba, kuna laana kwenye familia. Wewe laana, wewe laana kwenye familia yangu, ni nani wewe aliyekuleta? Kwa namna ya rohoni naisambaratisha laana ya familia kwa sauti ya kwanza, naisambaratisha laana ya familia kwa sauti ya pili, naisambaratisha laana ya familia kwa sauti ya tatu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naisambaratisha hii laana inayotutesa kwa namna ya rohoni. Naongea na familia yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila laana inayofuatilia familia yangu kutoka ukoo wa baba, mimi naisambaratisha, naisambaratisha. Wewe laana ya ukoo wa baba unayefuatilia familia yangu, na kukamata, na kukamata, na kukamata, na kusambaratisha. Naongea na laana kwa namna ya rohoni, laana ya familia ukoo wa mme naisambaratisha, laana ya familia.
Ukoo wa baba naisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nafanya vita, leo nafanya vita kila laana ninayoiona kwenye familia kwa damu ya Yesu. Naongea leo na ukoo wa mme wangu, naongea leo na ukoo wa mke wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe laana unayeleta matatizo ya magonjwa, naongea na laana ya magonjwa kwa damu ya Yesu. Wewe laana, wewe laana ya magonjwa kwenye familia, niachie, achia maisha yangu. Wewe laana, kwa damu ya Yesu. Na nena na laana, laana ya magonjwa kwa jina la Yesu. Na nena na laana, laana ya magonjwa, magonjwa ya kufanana, magonjwa ya kufanana, magonjwa ya kufanana, leo nayakataa kwenye familia yangu, leo nayakataa kwa watoto wangu, kwa damu ya Yesu nayalipua kwa moto wa Yesu, nayalipua magonjwa yanayotembea kwa mme wangu, nayalipua magonjwa yanayotembea kwa mke wangu, nayalipua magonjwa yanayotembea kwa watoto wangu. Kila mwisho wa mwezi lazima waugue. Ninapopata fedha lazima waugue. Leo nasema magonjwa haya ni laana kwa damu ya Yesu. Laana ya magonjwa leo ninakung'oa. Laana ya magonjwa leo nakusambaratisha kwa damu ya Yesu. Na nena na magonjwa, naongea na magonjwa, laana iliyotawala kwenye familia yangu ya magonjwa nasambaratisha. Wewe laana uliyetawala kwenye familia yangu ya magonjwa na yang'oa leo. Nakataa kila magonjwa yaliyotumwa kwenye familia yangu, nakataa magonjwa yaliyotumwa kwa watoto wangu na yang'oa. Magonjwa yaliyotumwa kwenye familia yangu na yasambaratisha. Ondoka laana, ondoka laana, niachie mimi. Ondoka laana, ondoka laana, achia watoto wangu. Ondoka laana, ondoka laana, achia, achia kwa namna ya rohoni. Hebu wakomboe watoto wako mwenyewe, wakomboe watoto wako mwenyewe, wakomboe kwa namna ya rohoni, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Omba, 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 fungua kinywa, omba, komboa watoto wako, komboa uzao wako, komboa uzao wako. Omba mbele za Bwana kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Komboa, komboa uzao wako, komboa kwa jina la Yesu, komboa uzao wako, komboa nyumba yako, komboa familia yako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Leo nasema naikomboa familia yangu, itoke, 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 itoke kwenye laana, kwenye laana. Wewe laana, wewe laana ya kufa kwa upanga, leo nakung'oa, maana umetembea kwenye familia yangu, na ing'oa leo laana ya kufa kwa upanga. Na neno na upanga, na neno na upanga. Operation yoyote iliyoandaliwa mwaka ujao, operation yoyote iliyoandaliwa mwaka huu, operation yoyote iliyoandaliwa kwa namna ya rohoni, mimi nakataa kufa kwa upanga kwa damu ya Yesu. Mimi nakataa familia yangu kufa kwa upanga kwa damu ya Yesu. Mimi nakataa mtego wa kufa kwa upanga, na utegua kwa namna ya rohoni, na utegua kwa damu ya Yesu. Nategua mtego wa kufa kwa upanga kwa sauti ya kwanza, nategua mtego wa kufa kwa upanga kwa sauti ya pili, nategua mtego wa kufa kwa upanga kwa sauti ya tatu, nategua mtego wa kufa kwa upanga kwa sauti ya nne, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho ya ukoma, na nena na ukoma, ukoma kwangu, ukoma kwenye familia yangu. Hii ni roho ya kupata na kupoteza. Naongea na roho ya ukoma, naongea na roho ya ukoma, roho ya kupata na kupoteza. Nimepata mchumba amepotea, roho ya kupata na kupoteza. Nimepata mtaji wa kuku wamekufa, roho ya kupata na kupoteza. Wewe roho ya ukoma, wewe roho ya ukoma, achia mara moja, achia mara moja, achia mikono yangu, acha nikamate fedha, achia mikono yangu, acha iwe na baraka. Roho ya ukoma kwa damu ya Yesu leo na kung'oa kwenye maisha yangu. Roho ya ukoma leo na kung'oa kwenye mikono yangu. Roho ya ukoma leo na kusambaratisha kwa namna ya rohoni, na ukataa ukoma, na shika fedha na kopwa hawarudishi. Wewe roho ya ukoma, achia mali zangu, achia fedha zangu, na kung'oa na kusambaratisha kwenye maisha yangu. Leo niachie roho ya ukoma, leo niachie roho ya ukoma, roho ya kupoteza, roho ya kupata na kupoteza, roho ya ukoma ondoka, niachie kwa namna ya rohoni. Nimekukataa kwa damu ya Yesu. Nakataa kutegemea fimbo kwa namna ya rohoni. Nakataa leo kutegemea fimbo. Nakataa kutembelea fimbo, kutegemea ndugu leo nakataa kutembelea fimbo, kutegemea watu leo nakataa roho ya kutembelea fimbo kwa damu ya Yesu. Naikataa roho ya kutembelea fimbo, naikataa. Nakataa watoto wangu kutembelea fimbo. Wewe roho ya ombaomba, wewe roho, nasema leo kwa namna ya rohoni na kukataa, nakataa roho ya kutembelea fimbo kwa sauti ya kwanza. Mimi nakataa hii roho ya kutembelea fimbo kwa sauti ya pili, naikataa roho ya kutembelea fimbo kwa sauti ya tatu. Nakataa kuomba, naikataa roho ya kuomba. Nakataa kwa watoto wangu wasiwe ombaomba kwa namna ya rohoni. Nimeifunga hii roho kwa namna ya rohoni, kokote inakotoka nainyamazisha, nainyamazisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti na kwa damu ya mwanakondoo, nimesimama mbele za uso wako Baba, laana yoyote inayonifuatilia, kuna laana kwenye familia ya magonjwa ya kufanana ninayaona Baba. Presha imetoka wapi? Kisukari kimetoka wapi? Kansa imetoka wapi? Nayakataa mambo ya kufanana kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kuna mambo ya kufanana kwenye familia yetu, kuna mambo ya kufanana kwenye familia, mimi nayakataa kwa namna ya rohoni. Haya mambo ya kufanana, wewe pressure, ninakuapisha kwa jina la Yesu, hama kwenye familia. Naongea na pressure kwa jina la Yesu, hama kwenye familia yetu. Naongea na pressure kwa sauti ya tatu, hama kwenye familia yetu. Naongea na kisukari kwa mamlaka ya jina la Kristo. Kisukari, wewe kisukari, wewe ni roho ya ukoo kwa namna ya rohoni, ondoka, ondoka, niache, niache niangaze, niache nionekane. Naongea na kisukari na kung'oa na kusambaratisha kwa jina la Yesu, na kukamata wewe kansa kwa damu ya Yesu. Naongea na kansa, kansa ya ziwa, naongea na kansa, kansa ya ziwa, naongea na kansa, kansa ya tumbo, naongea na kansa, kansa ya mgongo, naongea na kansa, kansa ya kifua. Leo na kung'oa kwa damu ya Yesu. Nang'oa kansa kwenye kifua changu kwa sauti ya kwanza, naing'oa kansa kwenye kifua changu kwa sauti ya pili, nang'oa kansa kwenye kifua changu kwa sauti ya tatu, naing'oa kansa kwenye kifua changu kwa sauti ya nne. Wewe kansa, niachie, niachie, nimekukataa kwa namna ya rohoni kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, hatufanyi vita kwa njia ya mwili, tunafanya vita kwa njia ya roho. Tunafanya vita na falme zote za kishetani kwa namna ya rohoni, na wakamata wafalume wote walio ndani ya familia. Naongea na wafalume kwa namna ya rohoni, na kamata wafalume wote wanaopanda hii laana, na wakamata wafalume wote kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, na wasambaratisha wafalume wote wanaopanda laana hii. Hebu sambaratisha hao wafalume wanaopanda laana kwenye familia, wasambaratishe hao wafalume walioipanda laana, wanaosimamia laana, wanaosimamia laana, wafalume wa kishetani, hebu wasambaratishe, hebu wang'oe. Chachamaa, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Kama unaishiwa nguvu, kaa kwenye kiti, endelea kubomoa. Mungu amesema jitoe mwenyewe, jinasue mwenyewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka leo kwa namna ya rohoni, wafalume wote wanaosimamia laana, wafalume wote wanaosimama wagonjwa, na wasambaratisha. Ondokeni enyi wafalume, na magonjwa yenu. Ondokeni enyi wafalume na laana yenu, naikataa, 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 nakamata kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi. Naomba ukae dakika mbili. Karibu sana ukae. Niite, niite Yesu, nitaitika.
Niite, niite Yesu, nitaitika.
Oh, niite, niite Bwana,
Niite Baba, nitaitika.
niite, niite Bwana, nitaitika.
Niite, niite Bwana, nitaitika. Oh, niite leo, niite Yesu, nitaitika.
Niite,
Niite, niite Yesu, nitaitika.
niite Bwana, nitaitika.
Oh, mwite Yesu, muite leo, ataitika.
Mwite,
Mwite, mwite Yesu, ataitika.
niite Yesu, nitaitika.
Oh, mwite Yesu Oh, mwite Yesu, Mwite Yesu, Oh, mwite Yesu, Oh, mwite Yesu, Oh, mwite Yesu,
Ataitika. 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 Sema Baba, asante kwa sababu unanisikia. Asante Baba kwa sababu unanigusa kila itwapo leo. Ninaomba Baba kwa namna ya rohoni, kwa jina la Yesu, roho yoyote inayotembelea kwenye familia yangu, roho ya uchungu naiondoa kwa sauti ya kwanza. Roho ya uchungu ninaiondoa kwa sauti ya pili. Roho ya uchungu ninaiondoa. Laana ya familia niliyoikuta, laana ya familia inayonitafuna kutoka kwa mababu, leo nasema, leo nanena, wewe laana hauna mamlaka kwenye maisha yangu. Naongea na laana na kukataa kwa sauti ya kwanza kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe laana ninakukataa kwa sauti ya pili kwa jina la Yesu. Naongea na laana. Kuna vifo vya kufanana kwenye familia, tunakufa vifo vya kufanana kwa jina la Yesu. Nakataa hivi vifo vya tarehe 1 mwezi wa kwanza. Mimi nakataa hivi vifo vya mwezi wa 12 na visambaratisha leo, na vivunja. Ninatoka, ninatoka kwenye laana ya familia. Mimi natoka, mimi natoka kwenye laana ya familia. Mimi natoka, mimi natoka kwenye laana ya familia. Babu uliye hai, Yesu Kristo, ninaomba leo damu yako, damu inenayo mema, damu ya Yesu, damu inenayo mema, najifunika, najifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu nimeshinda, navuka, navuka mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Sema, kuanzia leo Baba, ninaomba unishike mkono. Kila roho zinazonilinda kutoka kwenye familia, naongea na roho za magonjwa, nyamaza kwa jina la Yesu. Naongea na roho za kupata na kupoteza, nyamaza kwa damu ya Yesu. Naongea na roho za kutosoma shule, nyamaza kwa jina la Yesu. Naongea na roho za kutokuoa, za kutokuolewa, nyamaza kwa jina la Yesu. Naongea na roho za kutofanya biashara, naongea na roho za kukataliwa, nyamaza kwa jina la Yesu. Naongea na roho za kupata na kupoteza. Ninaomba Baba, kumbe ninapokopesha ninapoteza. Kuanzia leo hii roho ihame kwenye maisha yangu. Ninaitwa mbarikiwa kwa namna ya rohoni kwa jina la Yesu, kwa sababu ya ile damu, damu ya Yesu nimekombolewa. Mimi ni moto ulao kwa sababu ya ile damu, damu ya Yesu Nimekombolewa, mimi ni moto ulao kwa sababu ya ile damu iliyomwagika msalabani. Hii damu inifunike vita yoyote. Naongea na vita inayoinuka kwenye maisha yangu na isambaratisha kwa jina la Yesu. Wewe vita kwenye familia yangu, wewe vita kwenye ndoa yangu, wewe vita kwenye biashara yangu, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Na ikamata hii vita kwenye ndoa yangu. Wewe umekaa kwenye ndoa yangu, maana ni vita, maana ni roho, na kung'oa leo. Achia ndoa yangu na kung'oa leo. Achia amani yangu na kung'oa leo kwa namna ya rohoni. Wewe roho uliyesimama kuzuia ndoa yangu, iachie, ondoka na giza lako. Wewe roho unayezuia baraka zangu, ondoka na giza lako. Wewe roho unayezuia amani yangu, ondoka na giza lako kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa namna ya rohoni, mimi natoka kwenye gereza la mateso. Ewe gereza la familia, niachie mimi niende. Naongea na gereza la mateso, naongea na gereza la magonjwa, naongea na gereza la roho ya kukataliwa, naongea na gereza. Wewe gereza, leo nakuacha kwa namna ya rohoni. Mimi natoka kwa sauti ya kwanza, mimi natoka kwa sauti ya pili, natoka kwenye gereza kwa sauti ya tatu, natoka kwenye gereza kwa sauti ya nne, natoka kwenye gereza kwa sauti ya tano, natoka kwenye gereza kwa sauti ya sita, natoka kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Zawadi gani mimi unita
Nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu.
ila zawa
Zawadi gani mimi
nasema Baba nitamtolea
nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu.
ila oh, pokea sifa hizi oh, tena tena
Baba pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
uzi
Baba pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu. Ukiwa umekaa, ninaomba tuite jina la Yesu mara 7, halafu nitakuruhusu ende nyumbani. Sema: Baba wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuita Baba, utawale maisha yangu. Ninakuita Baba, utawale maisha ya watoto wangu. Ninakuita Baba, utawale kazi ya mikono yangu. Nakuita Baba Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu, Yesu, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu. Tulia kabisa, usiseme, tulia tuone. Tulia kabisa. Yesu Kristo anatembea na uwepo wake. Tulia, Roho Mtakatifu yuko kwako. Tulia, unafunguliwa, unafunguliwa. Riakaposha kapa, riakaposha kapa, Rika mandorobo, lika mandorobo, urabashaka, urabasika, lika mori akanoka saka shika nakariando kusoko papa, rimo na maluko sepa papa. Naomba Baba kwa namna rohoni, komboa watoto wako, komboa watoto wako kwa namna ya rohoni. Roho Mtakatifu, tunahitaji uwepo wako. Tembea sasa kwa namna ya rohoni na kuruhusu Roho Mtakatifu kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, tembea ndani ya watoto wako, tembea ndani ya baraka zako kwa namna ya rohoni. Kila mmoja, kila mmoja guswa sasa na haja ya moyo wako, guswa sasa na haja ya moyo wako, na kuruhusu Roho Mtakatifu, na ruhusu Baba, na ruhusu Baba upepo wako, na ruhusu Baba kwa namna ya rohoni, mguse kila mmoja apate kibali machoni pako, mguse kila mmoja Baba. Ninaomba kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Kondoo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Kondoo. Ninanena kwa namna ya rohoni, ninanena kwa namna ya rohoni. Baba asante, Baba asante, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu. Ninaomba Baba, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya baba, maana kamba zimekatika, maana kamba zimekatika, maana Baba anatoka kwenye gereza, gereza la mateso, anatoka kwenye gereza, gereza la magonjwa, gereza la magonjwa, toka kwenye gereza la magonjwa, toka kwenye gereza la magonjwa. Nasema toka, nasema toka kwa jina Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina Yesu, toka kwenye gereza la magonjwa. Naomba utoke kwa namna ya rohoni, malaika akushike, malaika akuvushe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema kila roho ya uharibifu inayokufuatia, kila roho ya hasira inayokufuatilia, nasema leo uwepo wa Roho Mtakatifu, naamuru Baba kwa namna ya rohoni, naamuru Baba upepo wako uguse kila mmoja kwa jina la Yesu. Gusa na upepo kwa damu ya Yesu, gusa na upepo kwa namna ya kondoo, gusa na upepo. Naomba magonjwa ya hame leo, magonjwa ya hame leo, waachilie utosi wako, magonjwa ya hame leo, waachie kifua chako, magonjwa ya hame leo, waachie mikono yako, magonjwa ya hame leo, waachie mgongo wako, magonjwa ya hame leo, waachie miguu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu kombolewa, kwa damu ya Yesu kombolewa, kwa jina la Yesu kombolewa, kwa damu ya Yesu kombolewa, kwa jina la Yesu kombolewa, kwa damu ya Yesu kombolewa, kwa jina la Yesu kombolewa, kwa damu ya Yesu kombolewa, kwa jina la Yesu kombolewa, kwa damu ya Yesu kombolewa. Pokea haja ya moyo wako, ushindi kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akubariki. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Semina yetu imeishia hapo. Ninaomba Mungu akubariki. Wangapi wamefurahishwa na semina hii? Ninaomba Mungu ulichokipata uvuke mpaka ng'ambo kwa namna ya rohoni kwa jina la Yesu.